Wale ambao wametishiwa tayari wameandikisha reports na tuko na hakika kwamba haki yao itatendeka, ambayo tumepata ulalamishi kutoka kwa wale waathiriwa, wale watu ambao waliibiwa mali yao, na hizi mali zao imeibiwa kutoka kaunti jirani, kaunti ya Kakamega na kaunti ya Siaya, na ndipo tukaweza ku team up na wao na tukapata pia confirmation kutoka kwa OCS ya pande ile, na ndivyo tukaanza kuleadiwa na watu na intelligence mpaka mahali ambayo tumepata hizo ng'ombe. Ile pia kitu ningependa kwanza nashukuru kwa wananchi kwa sababu ya ushirikiano mzuri tumeanza nao tangu jana na mpaka leo, na hii operation bado inaendelea, na hakikishia kwa wananchi kwamba kama unajua kuna ng'ombe ya wizi na ng'ombe ambayo kuna ng'ombe mtu wako na ng'ombe ya wizi boma yake arudishe, alete kwa police station ama report kwa area chief, ili tuweze tuchukue hiyo ng'ombe na tutangaze ili wenyewe waanze kupata ng'ombe zao. So hiyo ndio ningependa kuambia wananchi kwamba usikubali ng'ombe ya wizi na usikubali kuambia tunilishie hii ng'ombe, kwa sababu sasa so far tuko na watu nane, tuko na watu nane sasa ambao tunaweza kupeleka mahakamani kwa sababu ya kuwa na hizo ng'ombe ambayo ni za wizi. Tunaendelea pia kuwinda yule the main suspect ambayo tunaendelea kuinda na hakuna mahali ataenda, so long as bado ako area hii ama bado ako within Kenya, tutatumia njia zote to make sure tumemshika na tutampeleka mahakamani.
Na tumekuwa na operation kubwa chini ya OCS wetu wa Embali kwamba ng'ombe zimekuwa zikipotea. Tulianza jana kama mwendo wa jioni tukarecover ng'ombe 16. Leo tumerecover zingine sita, zote ni ng'ombe 22, na bado inaendelea, tutaendelea hata kesho na kesho kutwa. Na hao culprits wamekimbia. Ni kusema tu wale wenye wanahusika na wale wenye wanahusiana na wale waizi, bado mkono wa sheria utafikia. Wingi wa hizi ng'ombe zimetoka sehemu ya Kakamega County, hii sehemu ya Khwisero, na tuna wale wametoka hapo wakaweza kuidentify ng'ombe sasa ka tatu. Na identification bado itaendelea.
Alafu wale wakaaji wa Mungoye, because the culprit, kile ambacho wananchi wanataka, they want the culprit, the main culprit anajulikana kama George somebody, George somebody. Huyo George ndiye mwenye anatakikana, kwa sababu if we say that the reality, ng'ombe ambao wamepatikana is just a quarter, lakini habari ambazo tunazo ni kwamba ng'ombe ambao wamebaki kule ni ng'ombe wengi sana. Sisi tunawaomba wananchi wa Mungoye, tunawaomba because yule ambaye anatakikana ni culprit, na kitu ambacho sisi tunasema jinsi ambavyo tulikuwa tumeambia Madam DCC, that is Khwisero sub county, we want the culprit. Once we hold the culprit namna hii, sisi hatutaua yeye. Sisi tunataka tumpate yeye, alafu yeye afanye nini? Ataje this chain. We want this chain. Hawa wezi wote tunawataka na tutawapata through the culprit. Hata wananchi ambao mko hapa, wale wa Mungoye na wale wa hapa, mkipata huyo George, George asiuliwe, George aletwe kwa police station. Lakini polisi wakiachilia yeye, tutataka kujua polisi watuambie mbona wamemwachilia, kwa sababu hii ni mali ambayo imepatikana and it's not a suspected stolen property, ni ile ambayo imepatikana kwamba alikuwa ameiba.
Na ni jambo la idara ya usalama yafaa ichukulie hatua. Ng'ombe zinaibiwa kutoka Kakamega County zinaletwa Vihiga County. Ng'ombe zinapelekwa sokoni without barua. Ng'ombe zinachinjiwa humu ndani zinapelekwa Luanda. Luanda is a hotspot. Luanda Butcheries hotspot. Tumepata ng'ombe zinaibiwa hapa, zinapigwa mihuri, zinapelekwa kwa bucha Luanda. Idara ya usalama yafaa ichukue hatua ya kwanza. Luanda Market is a hotspot. Hiyo swala lifuatiliwe kwa makini.
Kama mtu amepatiwa ng'ombe ambayo sio yake, achungie mtu, awachilie ng'ombe ama arudishie mwenyewe mwenye amempatia, kwa sababu hizi ng'ombe mingi sasa tumepata kule ni zile wenyewe tumepata nazo, wanasema wamepewa na fulani, na mtu ni mtu mmoja mwenye ametoroka ameenda kuishi Wagai, ndio tumeambiwa katika hiyo kijiji.
Amewacha bibi zake wawili hapa, amekimbia amejengea mwingine huko Wagai. Na huyo mtu sio ngumu kupatikana, atapatikana kwa sababu mama yake tumekuja na yeye ako hapa. Poteza ng'ombe mbili. Siwezi pata kwa sababu zangu ni za hapa Ipali. So unaona hizi zile zinapatikana za huko Kiza ndio tunapata tukileta hapa. Zetu nazo zimeenda ile mkondo ingine. Kwa hivyo wale wako kule tusaidiane pia, watuambie sisi tuende tuangalie zile ziko huko. Kwa sababu hii chain ni kama ina coordinate vizuri sana. Za huku zinapelekwa huko, za kule zinaletwa huko.
Ndiye alipatia mtoto wangu ng'ombe na ni kama mjukuu wangu, ati wamngojeko aende alete kazi ingine wapi Marenyo.
Na tulijaribu njia zote hatukupata. Mbili za kike.